Serikali imewataka wahasibu na wakaguzi wa hesabu nchini kuhakikisha wanakuwa chachu ya kuziepusha halmashauri na taasisi za umma ambazo zinakumbana na tatizo la kupata hati zenye mashtaka lakini pia hati chafu. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu Lawrence Mafuru katika mahafali ya 44 ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Nyie mmetumia muda mrefu zaidi kuzisoma na kuzielewa. Wale ambao mmeamua kubobea kwenye IPSAS kwa serikalini, nyinyi tunawategemea zaidi kwa sababu utaalamu huo wa kusimamia public sector financing ni utaalamu wa muhimu katika kusaidia kuokoa au kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri. Ninafahamu baadhi yenu mtakwenda kuwa wahasibu kwenye sekta binafsi na wengine mtakwenda kuwa consultants. Hapa napo nitapenda niseme kidogo, wale ambao mtaingia kwenye tasnia hiyo na kwenda kuwa washauri elekezi, tusaidieni kuhakikisha kwamba huko kwenye sekta binafsi watu wanatengeneza vitabu ambavyo ni sahihi na sio vile ya kuwa na pea mbili ya vitabu, kuna pea ya kupeleka benki na pea ya kupeleka kwenye Revenue Authority. Tukatae, tuwashauri wateja wetu watakaokuwa wateja wetu wafuate sheria, kanuni na taratibu, wafate utaratibu ambao utafanya hesabu zao ziwe credible. Tusiwe sehemu ya kudoctor numbers na kuzipeleka kwenye benki, kuzipeleka kwenye mamlaka ya mapato kwa lengo la kupotosha. Inapogundulika hivyo, unakuwa umeitukanisha career yako. Ikigundulika kwamba ni CPA fulani ndiye ambaye anasaidia mambo haya, you are simply messing around with your profession. Sasa ni jambo la kusikitisha sana kama wewe ukapoteza sleepless nights ili uweze kufika hapa, halafu just for a dollar or two you just want to bend rules and regulations.
Ufaulu umekuwa sio duni, ni mzuri. Tuseme katika ngazi ya taaluma ya juu ya uhasibu CPAT, Certified Public Accountant, tumekuwa na watahiniwa 847 ambao wamefuzu, na kati yao 411 sawa na asilimia 48.5 ni wanawake. Mmefurahi sana, wanaume ni 436, asilimia 51.5. Hiyo 1.5 tutaiondoa, na ni kwa juhudi zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo mengine yote napo tumewapita kidogo wanaume.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Dar es Salaam CPA Review Center David Kiwia amesema siri ya ufaulu huo mkubwa walioupata kwa kituo chao kwa mwaka huu wa 2022 ni kutokana na jitihada za wanafunzi, lakini pia katika suala zima la ufundishaji ni sera ya wakufunzi wa kituo hicho kutoa mafunzo ya CPA huku akihusisha uzoefu wa vitendo wa mhasibu.
Mwanafunzi anavyojiunga katika CPA ili asome masomo ya CPA especially katika professional uhasibu, kitu cha kwanza anaanzia kama account technician, kwa maana kwamba anakuwa ni mhasibu msaidizi. Kwa katika level ya account technician mwanafunzi anasoma level 2, uhasibu usaidizi. Kwa atasoma level inaitwa ATEC 1 ina masomo 4, ATEC 2 ina masomo 4 pia. Lakini pia ukija katika professional level, baada ya kumaliza account technician level 2 ataingia katika professional level, ambapo kuna level ya chini kabisa ni foundation level, inamjenga mhasibu katika level, kumpa msingi wa uhasibu. Baada ya hapo ataingia intermediate level, kwa hiyo itampa pia msingi mzuri katika uhasibu na practice, sasa ataanza kufanya kazi. Lakini final level ndo level ya mwisho kabisa ya juu katika CPA. Ukishamaliza final level tayari wewe utakuwa ni professional accountant. Kwa hiyo inachukua hiyo level tatu.
Kwa hiyo hapa leo ana certificate ya final level, si ndio?
Sasa leo tuna certificate ya account technician level 1, account technician level 2, intermediate level katika professional account, professional levels hizo na final level. Kwa hiyo ni level zote hizo Kuwa namba moja katika kategori ya wanafunzi wengi. Lakini jambo la muhimu linalotengeneza mhasibu mzuri pia ni mhasibu ambaye amefundishwa maadili ya uhasibu, lakini pia mtu ambaye amefundishwa na watu ambao wamejikita vizuri, wako vizuri katika sekta ya ufundishaji. Na tunapoongelea DSM CPA Review Center kuwa awarded kuwa best center kama tunavyoona katika hivi vyeti, tumepewa vyeti vinne siku ya leo katika level 4, kuanzia level ya kwanza hadi level ya juu kabisa. Wenyewe wanasema ni kuanzia ATEC level 1, ATEC level 2, intermediate na final level, kwamba tumeongoza. Na siri kubwa ya senta yetu ni kwamba wanafunzi wanavyofundishwa hawafundishwi tu notes au kufundishwa wanafunzi wa siku hizi wanaita madesa. Lazima mwalimu kwanza, katika senta yetu ni mwalimu ni mtu ambaye kwanza ana practice katika uhasibu. Kwa anafanya kazi ya uhasibu na ukaguzi, lakini at the same time bado anafundisha. Kwa hiyo mtu ana share knowledge lakini pia na practical experience. Lakini zaidi ya yote, nje na hiyo, unakuta walimu wetu ni wale walimu ambao wana wito wa kufundisha. Kwa hiyo unakuta ukichanganya hivi vitu viwili, kwanza competence, kitu cha pili practice, na kitu cha tatu uwezo. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vinafanya wanafunzi wetu wanaweza kuperform vizuri, na tunatoa mwanafunzi ambaye tayari ana practical experience katika field ya uhasibu. Kwa hiyo mimi napenda niwakaribishe Watanzania wote na watu wote kwa ujumla kuja katika kituo hichi cha mafunzo ya CPA, DSM CPA Review Center, kwa sababu kuwa the best kuanzia level ya kwanza hadi ya mwisho, hili ni jambo zito sana, ni jambo ambalo wanapewa watu ambao wako dedicated sana. Na kwa Tanzania toka CPA ianzishwe ni kwa mara ya kwanza tunaona CPA Center, CPA provider ana perform kuanzia level ya ATEC 1, ATEC 2, intermediate na final level.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasema kwamba uhasibu, watu tumezoea kusema walimu ni wito, lakini kwa halisia uhasibu ni wito. Ni kazi ngumu, na ni kazi ngumu kwa maana imebeba maslahi mapana ya nchi. Imebeba maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo moja, mtu anayetaka kuwa mhasibu atambue kwamba uhasibu ni wito, kwa sababu uchumi wa nchi unategemea mhasibu. Nchi iweze kukusanya mapato inategemea mhasibu. Kwa hiyo mhasibu kama anaandaa vitabu vyake vikapelekwa let's say mamlaka ya mapato Tanzania, fanyiwa assessment kama mhasibu huyu alishirikiana let's say na watu akatengeneza hesabu mbovu, basi serikali inakosa mapato. Kwa hiyo uhasibu ni wito. Lakini kwa kijana sasa ambaye nirudi kwa kijana ambaye anataka sasa kwanza let's say anafikiria kusoma masomo ya uhasibu, ni jambo jema, namtia moyo aweze kuja huko, lakini awe na moyo sasa wa hiyo uhasibu, wa kuja kusoma uhasibu, kwa sababu uhasibu nao unahitaji passion, kwamba ni passion, yes. It's not all about nitaenda kupata pesa, ni kwa mhasibu kama uzoea kushika fedha, no. It's all about passion. Yes.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.